Juma Lokole anasema Usher Raymond hajamDM Nandy, chatting zimetengenezwa. Juma Lokole anasema Nandy ni muongo, alitengeneza chatting za uongo ili ionekane Usher Raymond kamfuata DM wafanye collab ya wimbo wa Da kama kiki ya kupush wimbo wake na Alikiba. Juma Lokole aliweza kufunguka hayo kwamba wakati Diamond ameachia video ya wimbo wake wa Mapozi na Nandy siku kama nyuma yake alikuwa tayari ameshaachia wimbo wake remix ya Alikiba inayojulikana kwa jina la Da. Hivyo Nandy aliona ili aweze kuupushi wimbo wake huo wa Da remix ambao amefanya na Alikiba, ilitakiwa atafute kiki ambayo itafanya wimbo wake uende mbele, maana video ya Mapozi ilikuwa inashika namba 2 on trending, lakini baadaye wimbo huo wa Alikiba, wimbo wa Nandy pamoja na Alikiba uliweza kuipiku Mapozi na kushika namba 1 trending, huku Mapozi ikiwa inashika namba 2. Hivyo Nandy akawa anatumia geo kwamba Usher Raymond kamtafuta huku akiweka na chatting zao kwamba amemtafuta ili waweze kufanya remix nyingine kwenye ngoma hiyo ambayo remix itakuwa ni ya tatu, huku Juma Lokole akidai kwamba ni za uongo. Wakati wanatengeneza hizo chatting yeye alikuwepo, walikuwa na wasanii wengine. Baada ya kuona Nandy Mapozi ipo namba 2, ndipo Nandy akaamua kutengeneza chatting za uongo na wasanii wengine ili ionekane kwamba Usher Raymond anataka kuweka vesi zake kwenye wimbo wa Da, ambapo kitu sio kweli. Juma Lokole akaenda mbali zaidi kwamba wakati anatengeneza hizo alikuwepo, hivyo Nandy alitafuta tu kiki na attention ili wimbo wake uweze kwenda na Alikiba. Hivyo Juma Lokole akaweza kuapa kwamba kama itatokea hiyo remix ya wimbo pamoja na Usher Raymond, basi yeye ataondoka Instagram kabisa, hawezi kuonekana kwa kuwa ni uongo, hajawahi kuchati na Usher Raymond. Nandy alitengeneza ili wimbo wake kupush wimbo wake wa Da remix ambao amefanya na official Alikiba King Kiba. Haya aliweza kuzungumza Juma Lokole ambaye yeye kazi yake ni umbea na hana mambo mengine. Juma Lokole ndivyo alivyoweza kutueleza.